Asanteni sana. Na mimi kwa majina naitwa Nuru Malibu Okanga, kijana wa Kakamega. Kuna kitu nataka niongee before niingie kwa ile jambo langu la muhimu sana. Nataka niombe kwa watu kadhaa kutoka kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi kama Nuru Okanga, hakuna mtu ajui historia yangu. Kila mtu anajua historia yangu Kenya mzima. Na mahali niko hapa saa hii ni kujituma, na bado sijafikia target ya maisha yangu, bado naendelea. Lakini kuna baadhi ya watu wameingiwa na wivu, wanasema ya kwamba wanazidi kunidhalalisha jina kwa social media. Nataka niambie ndugu zangu kutoka Nyanza, Ken, ya kwamba niliona jana akisema mimi natusi Maoria na mimi navaa masuti ya Oria. Mimi nataka niambie Ken ya kwamba mimi na wewe ni kama usiku na mchana. Wewe ulipata Msomali ambaye alikuwa amepotea, ulifungia kwa nyumba hawezi toka, najua hata Kiswahili. Mimi na wewe hatuwezi fanana. Nataka niambie Ken, wewe biashara yako ya 300,000 uliacha ikaisha. Ungekuwa mtu wa akili, aungewacha biashara ya 300,050 iishe. Nimeona unapiga mdomo sana juu jana niliongea kwa mambo ya Oria, ukanitusi, ukasema nini? But mimi nataka niambie Ken kitu moja, ya kwamba hii brand unaona Nuru Okanga ako nayo na watu wa nyumbani wamenikubali naenda huko MCA, haijakuja kiurahisi venye unafikiria. Imekuja kwa gharama. Nimeshikwa mara 5. Hata leo hii bado niko na kesi kotini. Na mimi hii Kenya hakuna mtu ajui historia yangu. But nataka niambie vijana kama Ken, hata wewe ni brand, unaweza enda kule Isili ufanye advertisement, upewe hiyo suti uvae. Juu mimi kama Nuru Okanga najituma kupiga hii advert. Nilipiga hii advert na mdosi akanipatia 20,000 na akaniambia enda na hiyo suti, na nikarudi nayo. So hiyo haikukuwa ati Omosh ndiye alinipeleka anipee suti. Omosh hana kampuni ya masuti. Hiyo ndio kitu inafaa mjue. Hiyo ndio kitu inafaa mjue. Yeye ana kampuni ya masuti na sio yeye alinipeleka. Unajua anadanganya watu ati yeye ndiye alinipeleka. Mimi nikiwa nyumbani, tajiri mwenyewe alinipigia simu mwenyewe na nilikuwa ushago. Akaniambia, Okanga uko wapi? Niko nyumbani. Nilikuwa nataka kuja unipigie advert. Na wakati nilitoka nyumbani nikampigia, akaniambia kwa sababu leo ni siku ya Omosh Monday, kuja na yeye. Hii biashara ya watu kwanza kudanganya tu, oh, yeye ndiye alinipeleka huko sijui ni hii, tuachane na hii biashara, haitatusaidia. Tu focus na ile maisha inafinya wa Kenya. Hii mambo ya advert haitasaidia mtu. Wewe kama umeona Ken ni uchungu, nilienda nikapiga advert nikapewa, hata wewe ni brand kivyako. Wewe ni brand ya ukabila. Tafuta yule mtu ambaye anapenda ukabila akupee advert. Mimi si mtu wa ukabila. Mimi ukienda Ukambani watanikaribisha.
Nataka hii akiingia tu kwa siasa ninakata hii.
Nikienda Mount Kenya watanikaribisha.
Na naanza ingine ya siasa sasa.
Nikienda Nyanza watanikaribisha. Nikienda Kisii nitakaribishwa. Nikienda Bomet bado nakaribishwa.
Nakukaribisha tu.
Mimi si mtu wa ukabila venye Kenya ako. Na ukishapiga siasa, enda kwa nyumba yako, akisha post hiyo video, ingia kwa comment, uangalie comment za watu zinasema nini. Mtu kama Ken ndiye hawezi enda mahali mwanasiasa hawezi muita aende ampigie kampeni. Nataka niambie vijana wa Jacaranda, tuongee ile maneno ambayo inahusu Mkenya wa kawaida. Tuelimishe Wakenya kwamba SHA right now wanasema SHA inafanya kazi na SHA haifanyi kazi. Saa hii wale waajiri wa university wamegoma. Tutafanya aje wale wanafunzi ambao wamelipiwa school fees na wazazi kutoka nyumbani, wamejoin campus wapate education? Hii ni mwaka ya mwisho kwa campus.
Kuna wale wengine ambao inafaa wakalie mtihani, na hii ni mwaka yao ya mwisho. Watafanya aje mtihani wapite? Mambo ya education imegwama. Tunafanya aje walimu ndio hao wanalia, wanataka kugoma? Tunafanya aje walimu ambao walikuwa State House wakapewa 10,000 wakapiga makofi, leo hii wanalia hakuna pesa? Tunafanya aje walimu warudi shule? Tunafanya aje hawa mapolisi ambao wanarandaranda kwa hizi maba, kwa hizi mapuli, kwa hizi machang'aa wakichukua 50-50 wapate mshahara ya maana, wawache kusumbua wamama kwa machang'aa?
Leo nimeenda hospitali, madaktari wamegoma funga, hakuna madaktari. Angejua hiyo angeongelelea. Nimeenda Pumwani clinic kupeleka mtoto, hawako.
Hizo ndio vitu inafaa tu discuss. Ukidiscuss kama mtu, kama una discuss about Nuru Okanga, Nuru Okanga ni mtu aka hapa chini, yeye pia ameinuka tu, sina kitu ya kukupatia. So mimi nataka kuargue, kurequest. Heshima ni kitu ya maana, tusijalilishane majina. Yu mimi ndio najuanga hii mambo ya social media. Naweza kuambia kitu mpaka ujichukue kamba ujitie kitanzi, na sitaki fika hapo. Number 2, leo vyombo vya habari zikisema ya kwamba President William Samoei Ruto ambaye ni selebu katika nchi yetu ya Kenya, ambaye ananifuata mimi ni namba 1 na yeye namba 2, ameingia kwa mkataba na governor wa New York. Sijui hiyo ni pesa ngapi amepewa, na hiyo pesa hatuoni hapa Kenya. Ruto, mimi nauliza kweli, kusema ukweli, saa hii nchi yetu ya Kenya iko ICU, na mimi nikisema hivyo wanasema mimi sina akili. Niko na akili ya kutosha, na mimi najua ni nini inaendelea. Jana nilikuwa na mbunge mwingine pale town, takataka ya UDA, kumbavu,
Tutamwambia aje hiyo? Ama akimaliza tutamwambia apige tu.
mwenye sitataja jina, anakaa sura kama makaa. Ananiambia mimi ati mimi nimekaa tu chini nikaona ni support Kalonzo mwenye hawezi mwaga hata kwa mafuta kwa kumbavu, matako ya mama yako wewe Kino
Ngite, mwambie Ngite.
Ngite wewe. Yaani hao watu wa Kenya Kwanza, hao watu wa UDA wako na kiburi sana. Na mko na kiburi, na Raila Odinga ndiye amewabeba kwa hiyo migongo yenu. Kama sio Raila Odinga, sio Ruto yenu angekuwa nyumbani. Mheshimu viongozi wale wako upinzani. Kalonzo mimi huwa nasema kila siku, na hata Raila Odinga mwenyewe, baba sio mjinga ambaye aliandikia Kalonzo barua ya kumuita kwa ile mkutano yuko Mombasa. Raila Odinga ni mtu ambaye ako na heshima yake, na lazima Kalonzo aheshimiwe. Amesimama na Raila Odinga 3 times. Kwani Raila Kalonzo Musyoka hakukuwa na document ya kupeleka IEBC asimame president? Akaona Raila Odinga is better, asaidie nchi. Kuna hawa watoto wameingia kwa uongozi juzi, hawa bunge watoto wachanga, hawajui Kenya imetoka wapi na inaenda wapi, kwa sababu wamebebwa pale na Ruto, wanalambalamba tu hapo na makende kwa longea ijaja. Nataka niambie nyinyi wabunge wa Kenya Kwanza, mimi ni Nuru Okanga, na msikuje hiyo laini. Wewe mbunge ambaye unajijua na hii clip itakufikia, unajijua tulikuwa na wewe jana, ukaniambia unipe 200,000 ni support Ruto. Matako ya mama yako. I cannot support Ruto. Wacha nikae huku kwa one term, na narudia, mimi ni mtu wa one term. Mimi si mtu wa kununuliwa kama njugu. Mimi nikikuja kwa table, mkitaka mimi mninunue, lazima SHA ifanye kazi, education ikuwe sawa, mapolisi wapate mshahara, ajira kwa vijana ikue, daktari walipwe.
Daktari walipwe.
Wamegoma.
Wamegoma. Hiyo 200,000 unataka kunipea, supeleke kwa hospitali, ilipe bili ya mama pale hospitali. Ruto ndio ameenda nje na ndege, pesa mingi sana, alafu anadanganya wa Kenya ati ndege ya serikali imeenda kufanyiwa repair. Kwani serikali iko na ndege moja peke yake? Serikali ya Kenya iko na ndege moja peke yake, hakuna ndege emergency.
Ikianguka kabla ifike.
Nataka niambie hii hao watu wa Kenya Kwanza, ile mchezo mnacheza na Kenya, mnasema pesa hakuna na mnarandaranda masafari. Hiyo timu yote Ruto amebeba amepeleka New York, hiyo ni pesa yetu, billion of money ile tunatoa tax hapa. Mama huko hospitali ameshikwa, amezaa na amegwama huko Kenyatta Hospital.
Alafu mtu anakuja hapa kutuambia two term, two term. Two term, ukitaka two term, enda upande kwa mama yako akupee two term. Panda kwa mama yako juu akupee two term. President wa nini ameenda one term? Wa nchi gani?
Malawi.
Malawi. One term ameenda nyumbani. Inatoka Malawi ikiingia hapa Kenya. Hapa Kenya, Ruto upende usipende, ulie, ucheke, ututolee hiyo meno yako mzuri yenye unatoa wangu kidanganya. Sugoi. Hata Mungu akubadilishe huo unakunya keki tunakula. Sugoi. Hata ukuwe unakojoa kahawa, gari ni Sugoi. Hata ukojoe chai ya maziwa, Sugoi. Hata huo unakunya mafi yako ikuwe ugali, Sugoi. Sisi hatutaki mambo yako, biashara yako sisi hatutaki. Umetufika hapa. Hatuwezi kuwa na wazazi wetu wamegwama hospitali. Saa hii county government inadai, mahospitali zinadai county national government 76 billion.
Na hakuna madawa.
Hakuna madawa. Alafu kuna watu wengine wanarandaranda tu. Na mimi nashukuru watu Trump. Trump ulifanya mzuri kunyang'anya Ruto security. Ulilinda sana Gachagua. Gachagua alikuwa na escort ya kutosha. Ruto anatembea kwa kijiji kama MCA.
Mpaka hata security light ina.
Mpaka ajui security light inafaa iwake ni izima apite. Yeye anaenda tu, anafikiria huko ni Kenya. Anaenda tu. My friend, tuelezane ukweli. 2027 wakina watu waligharamika ndio nchi hii ikapata uhuru. 2027 wanasema yule mbunge aliniambia, kwani sisi ni wajinga? Mnafikiria tutaacha hii kiti kimchezo? Si mtakufa muishe, tuko tayari. Yeye mwenyewe alitamka, tuko tayari kukufa. But wale watabaki wataongoza. Wale watabaki wataongoza. Hatuwezi kaa tukiogopa mtu mmoja. Jambo la mwisho, nataka ni request kwa Baba Raila Odinga. Mimi ni rafiki yako wa ukweli, rafiki wa dhati, na ni rafiki ambaye anakuambia ukweli.